Hujambo mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa yetu ya habari jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 13 Novemba 2025. Kwa nami Pendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Waziri Mkuu mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba ameonya watumishi wa umma wazembe, wavivu, wala rushwa na wenye lugha mbaya kwa wananchi kuwa wawe tayari kwa hatua kali, akisema atakuja na fyekeo kuhakikisha utumishi wa umma unazingatia maadili na uwajibikaji. Akizungumza leo tarehe 13 Novemba bungeni jijini Dodoma mara baada ya kuthibitishwa na bunge kushika wadhifa huo, Daktari Mwigulu amesema ni lazima maono na ahadi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania zitekelezwe kwa vitendo.
Lazima tuende kwa gia ya kupita kwenye bahari yenye mawimbi. Lazima tuende kwa gia ya kupita kwenye anga lenye mawingu. Lazima chombo kifike salama na watu wake wakiwa salama. Kwa watumishi wa umma wavivu, wazembe, wala rushwa na wenye lugha mbaya kwa Watanzania, tuwe tayari. Wavivu wote, wazembe wote ndani ya ofisi za umma, nitakuja na fyekeo na rato. Lazima maono ya Mheshimiwa Rais, lazima maono ya Mheshimiwa Rais, ahadi ambazo Mheshimiwa Rais amewaahidi wa Tanzania lazima zitekelezwe. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nitoe rai kwa Watanzania wote. Haya yote ambayo tunayaongea, yale yote yaliyoongelewa kwenye dira, yale yote yaliyoongelewa kwenye ilani ya uchaguzi, yale yote tulio na matamanio nayo, yale yote yaliyo ahadi ya Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa Rais, yale yote yaliyo ahadi zenu waheshimiwa wabunge, yatatimia tu kama tutaendelea kumtanguliza Mungu katika mambo yetu kama taifa, na kama taifa letu litakuwa na amani, kama taifa letu litakuwa taifa lenye amani. Yatatimia tu kama tutaendelea kumtanguliza Mungu katika mambo yetu kama taifa, na kama taifa lina hali ya amani. Bila amani, yote tunayotamani, yote tunayotarajia, yote tuliyoahidiwa, yote viongozi walioahidi, yote yaliyoko kwenye dira, yote yaliyoko kwenye ilani hayawezi kufikiwa. Nitoe rai kwa Watanzania wote, tuwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu ni ya amani. Tumtangulize Mungu hata kwa yale tunayoona ni magumu, ili tuweze kuhakikisha kwamba Mungu anatusaidia kupata ufumbuzi wake, kwa sababu kwake yote ni mepesi. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nishukuru familia yangu, wamesimama nami mara zote, mke wangu Neema pamoja na watoto. Niwashukuru wananchi wa jimbo la Iramba. Niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Iramba kwa sababu pasipo wao kunichagua nisingepata sifa leo ya kupendekezwa kuwa waziri mkuu. Asanteni sana wana Iramba, asanteni sana Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa mara nyingine. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Katibu.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemchagua aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo kuwa naibu spika wa bunge la 13. Sillo, kada wa CCM, amechaguliwa leo Alhamisi Novemba 13, 2025 baada ya kupata kura zote za ndio 371. Akizungumza mara baada ya kuapishwa, naibu Sillo ameahidi ushirikiano kwa pande zote za bunge hilo.
Mimi Daniel Baran Sillo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama naibu spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLC Wakili Boniface Mwabukusi amesema kwa sasa taifa linahitaji haki, ukweli, uwajibikaji, mambo ambayo amesema hayatawezesha wananchi kufahamu watatoka kwa namna gani mahali walipo kwa sasa na sio kuanza kuwalaumu vijana. Akizungumza na vyombo vya habari nje ya kituo cha polisi cha kati jijini Dar es Salaam, Mwabukusi amesema ni lazima jamii ifahamu imefika vipi ilipo sasa ili kufahamu namna bora ya kutoka.
Kimsingi hali ya kitaifa sio nzuri. Kinachohitajika sasa kwa taifa letu ni haki, ukweli na uwajibikaji. Watanzania wanataka kujua wanatokaje mahali hapa. Hii hali iliyopo si nzuri. Kwa hiyo tunachotakiwa kwanza ukweli, haki na uwajibikaji. Kwa nini nazungumza mambo matatu? Kwa sababu lazima tuanze kujua kwa nini tumefika hapa na tumefikaje, nani ametufikisha na kwa sababu gani. Hiyo itatusaidia kuweza kupata namna bora ya kutoka kama hapa tulipo, na asiwepo wa kujidai kutokuiona hali hii. Hali hii haihitaji kiburi, hali hii haihitaji nguvu. Wote tumeshaona kumbe nguvu hazisaidii. Wote tumeshaona kumbe risasi hazisaidii. Wote tumeshaona kwamba vijana wanahitaji tumaini. Na lingine ninalolisema, tusiwalaumu vijana, kwa sababu makosa yanayosababisha vijana wapoteze uvumilivu na uwezo wa kuzungumza ni sisi tu watu wazima tuliozuia midahalo kwenye vyuo vyetu, tukaigeuza midahalo kama uhalifu. Kwa hiyo watu hawajapata fursa ya kuzungumza, kujua kwamba nikizungumza naweza nikasikilizwa. Kwa hiyo ni victim wa mifumo yetu. Ni wajibu kuanza na ukweli, haki, ili kuleta uwajibikaji. Na lingine, watu, vyombo vyetu vya dola hususan jeshi la polisi lihakikishe watu wote waliopotea, watu wote waliopata madhara kulingana na tukio hili wanapatikana na kukabidhiwa kwa ndugu zao. Watu wapewe maiti za wapendwa wao wakawazike, na kama kuna wowote walizikwa kabla ya wakati kwa sababu zozote zile, wananchi waonyeshwe yaliko makaburi, ndugu wakafanye mazishi ya wapendwa wao. Na la mwisho, tupunguze kamata kamata hii inayoendelea na kushtaki vijana. Lazima turudi katika meza ya kuhakikisha kwamba ukweli, haki na uwajibikaji ndivyo vinavyotuongoza, na hili linawezekana tukiamua kukaa kama watu wazima wenye akili timamu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi ameeleza baadhi ya vigezo vilivyotumika katika kupanga baraza jipya la mawaziri. Ametaja vigezo hivyo kuwa ni pamoja na kiwango cha elimu, uzoefu katika utendaji, uwiano wa kijinsia, uwakilishi wa mikoa yote mitano ya Zanzibar pamoja na kuhakikisha uwiano kati ya visiwa na vya Unguja na Pemba. Rais Mwinyi ametoa maelekezo hayo hapo leo Novemba 13 katika hafla ya kutangaza baraza jipya la mawaziri lililofanyika Ikulu Zanzibar.
Hii kazi si rahisi sana. Unapanga, unapangua, unapanga, unapangua mpaka ufike sehemu unatoa kama Mungu alivyokusaidia. Vigezo vikuu naweza nikasema cha kwanza ni mpangilio wa kila mkoa. Sababu nchi yetu ina mikoa mitano, ni muhimu kuhakikisha kila mkoa unapata mwakilishi kwenye baraza. Cha pili ni elimu. Elimu ya wahusika ni muhimu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo tunafata uweledi na elimu katika sekta. La pili ni uzoefu. Kuna watu katika tuliowatangaza hapa wana uzoefu, na tunachotafuta kutoka kwao ni uzoefu wao. Kwa hiyo mnaweza mkaona kuna majina ya watu ambayo wako siku nyingi lakini ni wazoefu. Jingine tunalofuata ni jinsia. Unapokuwa na baraza lazima uhakikishe jinsia zote zinapata nafasi kwa idadi inayoendana. Haiwezi kuwa sawa kwa sawa, lakini kwa idadi ambayo inaendana. Halafu kuna swala la visiwa vyetu. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Kwa hiyo lazima kuwe kuna wanaotoka Pemba na wanaotoka Unguja, kama vile ambavyo nimesema awali, kufuata mikoa yetu mitano. Sasa kuna vigezo vingine vingi zaidi ya hapa, lakini itoshe kusema kwamba kazi hii ugumu wake uko hapo katika kuhakikisha kila kigezo kinazingatiwa.
Wakati msimu wa kilimo wa mwaka 2025-2026 wa zao la tumbaku ukiwa umeanza, jeshi la uhamiaji wilaya ya Kaliua mkoani Tabora limewataka wakulima wote wa zao hilo wilayani humo ambao hutegemea wasaidizi wa shughuli za kilimo yaani vibarua kutoka nchi jirani kuwavusha watu hao kwa kuzingatia sheria za nchi, kudumisha ustawi wa usalama wa nchi na kilimo kwa ujumla. Wito huo umetolewa na mrakibu msaidizi wa jeshi la uhamiaji wilaya ya Kaliua Pasco Kizimya katika mkutano mkuu wa mwaka wa wakulima wa zao hilo kutoka chama cha msingi cha Hekima wa kata ya Zogimlole uliofanyika hapo jana.
Kwamba tunategemea nguvu kazi ya kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo wageni kutoka nje ya Tanzania, hasa Burundi. Nilieleza siku ile kwamba kama tunataka kujenga uchumi ulio imara, tuepuke migogoro ya kugombana na serikali. Tuwe watu wa kwanza kufata sheria, tusiwe watu wa kuvunja sheria. Lakini kitu cha kwanza nilisema kwamba hakuna uzalishaji au kutengeneza uchumi wakati tuna machafuko. Kwa kitu cha msingi tuzingatie usalama wa taifa letu. Sawa jamani? Nikasema kwamba tunawaruhusu kwa mujibu wa sheria mlete wageni hususani raia wa Burundi kwa ajili ya kufanya shughuli za shamba, lakini taratibu zake lazima zizingatiwe. Hata kama kuna watu waliingia kwa bahati mbaya hawana vibali wakakufikia, fika ofisini, hakuna atakaye kukamata. Mbele ya mwakilishi wa DC nasema kama umekuja mwenyewe ofisini ukasema na watu 20 lakini wote hawana vibali, utapewa procedure za kufata ili kusudi waweke kisheria, au kama inashindikana basi tukuruhusu watafutie nauli uwarudishe kwao kabla mambo hayajawa mabaya, kwa sababu ukamatwa au ukapelekwa mahakamani, uzalishaji wako unakuwa ni mgumu pale. Ukilaza deni umeumiza wanachama wenzako kwenye kikundi, ukilaza deni umekiumiza chama. Sawa jamani?
Lakini kwa viongozi, mwenyekiti anamruhusu mimi kuwa na namba. Mimi sina shamba, napewaje namba? Napata wapi tumbaku kama sio biashara ya wizi? Lakini wenye viti hawa wanaruhusu mimi kuwa na nini? Na namba. Mimi napata wapi namba? Mimi bobu napataje namba? Sina shamba, sina nini. Mwisho wake masingizio yetu, oh, huyu mtu kalima tumbaku chache, kauza kwenye vishada vile kwa watu, sababu wenyewe wenye viti kwamba mimi namba. Kwa hiyo nafikiri kuanzia leo, ndugu zangu wenye viti, tuache kuuza nini? Pewa namba kwa mtu ambaye hajalima.
Hao ndio wanafanya nini? Wanahujumu uchumi wa vyama vingi. Kingine, viongozi hawa hawa wanampa mtu hela au wanampa mtu eneo, wanampa mtu fedha nyingi sana au mbolea nyingi sana, lakini ana shamba la eka ngapi? Eka moja. Mwisho wake madurisho yake yanakuwa nini? Machache.
Mikakati ya utekelezaji wa msimu 26/27. Makisio ya uzalishaji. Tunategemea kulima hekta 280 ili kuzalisha kilo 392,000. 2. Makisio ya mapato na matumizi. Tumekisia kupata jumla ya mapato ya shilingi milioni 127,230,000 na matumizi ya shilingi milioni 121,747,000 na kubaki na ziada ya shilingi milioni 5,483,000. Na waomba mpitishe makisio hayo. 3. Ununuzi wa mali za chama. Kutokana na makisio ya mapato yetu,
Jeshi la polisi la Tanzania limetangaza kumkamata Ambrosi Dede kwa tuhuma za kupanga na kuhamasisha uhalifu kupitia grupu la WhatsApp. Taarifa iliyotolewa kwa msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime inayosomeka hivi ni kinukuu: Novemba 12, 2025, jeshi la polisi ningependa kujulisha kuwa lilimkamata na linaendelea kumshikilia Ambrose Dede, mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Afrika Safari na mwanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kwa tuhuma za kupanga na kuhamasisha uhalifu nchini kupitia kundi la WhatsApp lililojulikana kwa jina la Sauti wa Tanzania. Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo Novemba 13, 2025. Asante sana kuchagua na kuendelea kutazama SQF kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia usichoke kutufuatilia, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Endelea kutangaza na sisi kupitia 0759 999888. Unaweza kupiga namba hizo tukakupatia, tukakufanyia matangazo kwa uzuri kabisa na kwa bei nafuu. Bila kusahau tunakuwa tuna huduma ya ambulance popote pale utakapokuwepo, piga namba hizo bure kabisa, tukakupatia huduma hiyo pia kwa bei nafuu. Bila kusahau pale Malolo Tabora, upasuaji wa mdomo wazi tarehe 17 hadi tarehe 21. Wewe mzazi mfikishe mtoto wako mahala pale akapatia huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Lakini pia tarehe 19 hadi tarehe 21 patakuwa na mafunzo maalum ya siku 3 ndani ya jiji la Arusha, mafunzo ya ultrasound. Sasa wewe nesi, daktari, ukisikia taarifa hii pia umjuze na rafiki yako. Tarehe 21 Disemba pale Zanzibar tutakutana kwa ajili ya SQF Marathon. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa habari hizi, ulikuwa na Mipendo Godson,